Baada al-mauti yaskunuha, hakuna nyumba ya mtu kwenda kuenjoy, kwenda kukaa kaburini isipokuwa yule ambao kwamba ameyafanya mema hapa duniani. Ukiyatenda mema basi kaburini unaenda kuishi vizuri, lakini ukitenda maovu ujue kaburini kuna matatizo. Watu wengi katika ulimwengu huu wanaona kwamba kuwa na mali basi ni bora zaidi. Usipokuwa na mali katika ulimwengu watu wanafanya nini? Wanakudharau. Lakini ukiwa na mali watu wanakuheshimu. Lakini nasema kwamba kuwa na mali, kuwa maskini ni bora zaidi kuliko utajiri ule ambao kwamba yutghia, unakupoteza, utakupelekea kwenda kuingia motoni. Ni afadhali uwe maskini kuliko kuwa tajiri ambao kwamba utaenda kupotea, utaenda kupata dhiki siku ya Kiyama kwa sababu ya mali yako itakupelekea kubaya. Sasa fanya matendo mema wewe, kwa sababu siku ya Kiyama uende kufaulu. Fanya matendo mema wewe, unaje siku ya Kiyama ukifika kule, iwe jirani yako ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majumba yako kule peponi ni majumba ya dhahabu na fedha, alafu mafuta yake ni manukato, marashi mazuri. Kwa hivyo tufanyeni mema ili siku ya Kiyama tukienda twende kufaulu. Akasema jambo lingine, dafantum mautakum, mnawazikeni watu wenu, wala mtahtabiru bi, wala nyinyi basi hamwezeki nyinyi. Yaani watu wakienda kuzika leo hii hawaezeki. Watu wanaenda katika kuzika, lakini wanaona kama yule wanamzika pale ni mjinga, wanaona ni mjinga. Kwa nini ametangulia? Huyu ni mjinga tu wa kawaida labda. Kwa sababu watu kama wangekuwa wanaezeka na mauti, kwa sababu mtu anasema kafal mauti mawaidha, yatosheleza kuwa mauti ni nini? Ni mawaidha kwa mtu yeyote yule. Lakini watu hawaezeki, wakienda wanapiga stori zao, bali pale kuna wengine wakienda pale hata huongea stori za kiulimwengu. Umeonaje jana Manchester? Jana umeonaje Arsenal? Sijui jana umeona. Yaani wewe hufikiri kabisa kwamba kuna siku wewe utawekwa pale katika mwanadamu. Yaani ama kwa hakika sisi wanadamu wa leo hatuogopi kabisa mauti. Watu wanaenda kuzika lakini wanaongea tu sana, hata hawajali. Akasema jambo lingine, akaltum riziki Allah, mnakula riziki ya Allah, wala tashkuru lahu, wala mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakula riziki za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi? Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kumsujudia na ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi leo unampata mtu anakula, Allah akamjalia riziki ya halali, akala akashiba, lakini anaenda kufanya maasi. Sema leo acha nile, alafu binti fulani atanitambua, acha nile leo hii, si ananifanyia mchezo fulani, nitaenda kumfuta kabisa mimi leo. Mtu badala ule usimame kiamu laili, baada ule ufanye mema, wewe unakula riziki yako ukishiba, alafu unaenda kuyafanyia maasi, unaenda kufanya maovu. Badala ule ili upate kufanya ibada, wewe unaenda kufanya nini? Maovu. Alafu akasema jambo lingine, ishtagaltum uyuba ikhwanikum wala tarawna uyuba anfusakum, mnajishughulisha nyinyi Waislamu leo hii na aibu za ndugu zenu, lakini wala hamuoni aibu zenu. Waislamu wa leo hao, yaani mtu anajishughulisha kabisa na aibu za mwingine, lakini wala haoni aibu zake yeye. Pengine yeye ana aibu chungu nzima, lakini mwenzake akipita anamsengenya, mwangalie fulani, mwangalie fulani, fulani siku hizi ana kazi, kazi yake ni kuombaomba tu, yule na atagura mtaa huyo. Mwangalie fulani, kazi yake yeye ni kujidai tu. Mwangalie fulani, kazi yake yeye ni mwizi tu. Mwangalie fulani, mambo yake ni kufanya zina. Mwangalie fulani, muongo kupindukiwa. Sasa tunaangalia aibu za watu, lakini wala hatutambui kwamba sisi wenyewe tuna aibu. Ukitaka kuhitaji aibu ya mwenzako, kwanza hitaji aibu yako, ndio utaje aibu ya mwenzako. Na kwa mambo haya ambayo tunayafanya haya, ndio maana unakuta kwamba sisi hata tukiomba dua hatujibiwi kwa sababu ya mambo haya. Akasema jambo lingine, daaitum dukhula aljanna walam ta'malu bi, tunadaisha Waislamu kuingia peponi, pepo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu katika Qur'an, anasema wa Bashir alladhina amanu wa 'amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Asema wapi bishara? Mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'an imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwalimu wetu wa Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia waambie hao waja wangu, waambie wape bishara hao kwamba wameniamini mimi Allah subhanahu wa ta'ala na wanayatenda mema, wanaswali, wanafunga, kila jema lolote wao wanalitenda. Wape bishara, waambie kwamba mimi nina pepo siku ya Kiyama nitawapa wao, kwa sababu hii pepo mimi nimeiumba si kwa ajili yangu mimi Allah, nimeiumba kwa ajili ya wao. Sasa nina pepo ambayo kwamba chini yake inapita mito chini yake, alafu vile vile kuna matunda siku ya Kiyama, na matunda haya yamewawekea waumini wale ambao kwamba wanatenda mema. Matunda haya kila wanakula basi watakuwa wakiulizana, jamaa, muonaje matunda haya? Si kama yale ambayo kwamba tulikuwa tukipewa kule duniani haya? Kwa sababu itakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaletea matunda ambayo kwamba amefananisha na haya ambayo kwamba yako huku duniani, lakini utamu wake na ladha yake tofauti kabisa. Sasa wakiwa wanafurahia waumini siku ya Kiyama kule, wanaulizana mambo kama hayo. Na siku ya Kiyama, ndugu Waislamu, wallahi tena mema, usija kujilaumu nafsi yako, tena mema, kwa sababu ukifika siku ya Kiyama kule kuna raha sana kule. Waambiwe siku ya Kiyama, katika kuelezea watu wakubwa wakubwa kuisifu pepo, wanasema kwamba ukikaa hivi ukitamani tunda licha sasa hivi pengine unapanda juu unachukua, ukilitamani ukiwa umekaa ukiwa umelala, tunda lile laja lenyewe, alafu walichukua na walienjoy. Bali wengine wameelezea kwamba si lazima ulimenye tunda lile, lajimenya yenyewe, alafu lajiweka pale punje zake zakaa mbalimbali kule, zile mbegu zake, alafu wala waenjoy. Ukisema alhamdulillah, tena tumbo lisharudi vile vile, ushakuwa kawaida, kwa sababu siku ya Kiyama peponi kule hakuna uchafu kule, hakuna choo kule. Mtu akila akisema alhamdulillah, amerudi fresh, anataka tena kula chakula kingine. Alafu akasema vile vile kwamba kuna wanawake waliotakasika na machafu, mahurlain, waliotakasika na machafu. Sasa ni lazima sisi waumini tufanye bidii, lakini leo hii sisi hatutaki kuifanyia kazi, hatutaki kung'ang'ana tuingie peponi. Sasa ikiwa mambo haya sharti hizi sisi binadamu ama Waislamu hatutaki kuzitekeleza, vipi tutajibiwa dua zetu? Tutajibiwa vipi dua zetu? Na ili hali tunadaisha kwamba kuna kuingia peponi, lakini vile vile sisi hatufanyi kazi wala hatutembei njia za sisi kutuingiza peponi. Kazi yetu sisi ni kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema da'aitum an-najaa minan nar wa ramaitum anfusakum. Sisi waumini leo ama sisi Waislamu tunadaisha Allah siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na pepo, atuokoe na moto, moto ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Waislamu hawajaumbiwa moto siku ya Kiyama. Muislamu ukiingia motoni wataka mwenyewe. Muislamu wallahi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuta katika Qur'an nzima, utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia muumini moto. Utaona uiddat lil kafirin, umeumbiwa kwa ajili ya makafiri. Na nimesema juzi katika Jumaa iliyopita kwamba neno hili kafara ni aliyetoka Kiswahili, ni aliyetoka katika toa ya Allah, uliotoka katika mipaka, ulivuka mipaka wewe. Kuna kafiri dhimiyun ambao yeye ni kafiri tu, hautaki Uislamu, na kuna mtu ambaye kwamba yeye ni kafiri, yani ametoka katika toa, ni Muislamu lakini anafanya machafu, haendi na vile Uislamu unavyoelezea. Kwa sababu Waislamu wa leo unamkuta mtu anasema mimi ni Muislamu, lakini Muislamu tu jina, hataki kwenda vile Uislamu unavyoelekeza, hataki kwenda na mafundisho ya Qur'ani, hataki kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mtu huyo anadaisha kwenda kuingia, kwenda kuokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama na moto wa Jahannam, ambao kwamba kuni zake ni watu na mawe. Wewe unataka kuingia katika moto huo? Wewe unataka kuingia katika moto ambao kwamba kuni zake ni watu na mawe?
Angalia, palikuwa na kijana mdogo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana yule alionekaniwa alikuwa akilia sana, analia sana, analia sana, mpaka ikabidi kwamba kijana yule akaonekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe kijana, mbona unalia sana? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi ninalia, niache nilie mimi, naililia nafsi yangu. Mimi kwa kweli ninaogopa sana, ninalilia hii nafsi yangu ya Rasulullah, kwa sababu angalia, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani kwamba moto ambao ameuandaa siku ya Kiyama kuni zake ni moto na mawe. Ni wanadamu na mawe, kuni zake ni watu na mawe. Sasa mimi ninaogopa nisije nikaanza mimi wa kwanza. Kijana mdogo huyo, lakini ana akili na ana fikra mzuri. Anasema, unaonaje mtu akiwasha moto? Mtu yoyote akiwasha moto unaonaje? Kuchukua kwanza zile kuni ndogo ndogo zile akaziweka chini, alafu ndio akaanza kuziwasha, alafu akaweka zile kuni kubwa kubwa, yale magogo ndio akashika moto. Sasa ninaogopa siku ya Kiyama asiende Allah Subhanahu wa Ta'ala kunianza mimi, na ndio maana mimi unanikuta ninalia sana. Mimi na wewe tunadaisha Allah tuokoe na moto huo, alafu sisi hata hatuogopi moto ambao kwamba Allah anasema katika Qur'ani ya kwamba tad'u man adbara wa tawalla, moto ambao kwamba moto huo unawaita ama unamuita yule ambaye kwamba yeye kazi yake ni yule mwenye kufanya maovu, yule ambaye kwamba moyo wake ni mchafu, yeye anafanya maovu, basi moto ule unamuita. Moto huo ukielezea ni moto ambao kwamba una macho unaona kama tunavyoona, una masikio unasikia kama tunavyosikia, ndio unamuita mtu kama yule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wallahi mambo ni mengi, lakini kwa kuwa muda hauruhusu kwa leo tutakoma hapa, lakini mambo haya 10 tuyafanyie kazi, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhurumia inshallah, akatujalia dua zetu zikawa ni zenye kukubaliwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
رب العالمين حمدا يليق بعزة وجلاله، وكما يحب ربنا تبارك وتعالى ملء الأرض وملء ما شئت، لك الحمد حتى ترضى ولك الشكر حتى تثنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، فأوصيكم وأوصي نفسي بالتقوى الله، فهي وصية للأولين والآخرين، أو كما قال الله سبحانه وتعالى. إخوة الكرام الأحباء، baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kila sifa za ukamilifu anazostahiki Mwenyezi Mungu kusifiwa nazo, Allah ambaye ndiye mwenye kulipeleka jua akalitoa jua mashariki akalipeleka magharibi, Allah ambaye ndiye hukufisha wewe usiku na akaweza kukufufua wewe, Allah ambaye ndiye mpelekaji wa mambo ya viumbe yote. Hakuna daktari, hakuna profesa, hakuna yoyote mwenye kufanya utambuzi wa mambo yake isipokuwa anapelekwa bikudratillah wa biizzatillahi subhanahu wa ta'ala. Ndiye Allah yule yule ambaye amemtoa ndugu yako ndani ya nyumba moja, yuko sahihi katika kipembe cha msikiti, anangojea watu wamalize kuswali swalatul jumaa, aswaliwe na yeye apelekwe kuanza maisha ya barzakh. Na Allah yule yule ndiye amekuacha wewe ukaweza kuiona siku ya leo, na akakupa nguvu na akakuwezesha kuhudhuria majumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumswalie mwalimu matihu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na wahusieni Waislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu la swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu kwetu, kwani kuendelea kwetu, kwani mafanikio yetu ni sisi tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sisi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyewe alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayejipinda kumcha Allah, yoyote atakayejipinda kumwogopa Allah, Mwenyezi Mungu amemwahidi maisha mazuri, Mwenyezi Mungu amemjalia, amemwahidi mambo yake atayasimamia yeye Allah, shughuli zake atazipeleka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yeye Mwenyezi Mungu amekupa ahadi ya kumruzuku mja huyu mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumruzuku pasi na kudhania riziki hiyo inatoka wapi. Maashara al-ikhwa, leo tuko Shabani 18, hatukubakisha Mungu akipenda isipokuwa siku 12 kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twaufunga vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Twasimama vipi kufanya ibada mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ramadhani yataka nini? Na kabla hatujaingia Ramadhani yatakikana tuwekwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ujumbe wa maisha tuishi kama waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ujumbe kutoka kwake kuwafundisha Waislamu, kuwafundisha waumini waishi vipi maisha yao, wawe vipi katika dunia hii juu ya maisha yao na uumini wao, ili wafike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakapate yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi. Allah anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Allah akatuhimiza udugu wetu wa kufanyaje? Udugu wetu uwe vipi ama uwe sampuli gani? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Leo tuwaona Muislamu pahali popote anapofika kumuona Muislamu mwenzake, awe nani awe nani, lugha atakayoitumia, mamkuzi yao yatakapotumika, watakayotumia na kuamkuana ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya waumini kuwa kitu kimoja, kuwa ndugu moja. Leo waumini wamefika pahali ya kwamba mtu hawezi kumsamehe ndugu yake amemkosea, akamwambia ndugu yake, akatamka kumwambia ndugu yake, siwezi kukusamehe mpaka Mungu ashuke. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni uzuri katika udugu wenu wa kuishi kama waumini. Fanyeni uzuri katika maisha yenu ya kuishi kama waumini wanavyotakikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alivyowatuma watu waishi vipi, waumini wanatakikana kuishi namna gani. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimaliza swalati alfajiri, harudi nyumbani kwake, hupita kuwamkua majirani zake na kuwamkua kila anayesikia ni mgonjwa na kuwamkua kila anayesikia na hali mbaya. Akaenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwamkua na kumjulia hali. Ndiyo maisha Mtume sallallahu alayhi wasallama aloishi nayo na waumini, mpaka wakawa wale Waumini wakimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallama wana wasiwasi, Mtume hajapita leo hapa, ana shida gani, ana nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika udugu huu akaushabihisha na kichana, kwenye meno ya kichana akatoa tashbihi Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kama hivyo vidole vilivyoshikana na katika hali sampuli. Ndivyo Mtume alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tukiwa na Uislamu namna hii na kutangamana waumini katika hali hii, tutakuja turogane na kuhusudiana? Haitopatikana hii roho mbaya ya kumhusudu ndugu yako, haitopatikana hii roho mbaya ya kumbughudhu ndugu yako, haitopatikana hii roho mbaya ya kumwangalia muumini mwenzako vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala katupa mwelekeo wa kwamba tuweze kusaidiana, tuweze kutangamana kwa pahali kwamba waumini tukiwa katika pahali pamoja na kuwa katika shughuli zetu. Maashara al-ikhwa, akaendelea tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukumbusha, wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, wala msitangamane katika uadui na maovu mkafanyiana na mkawa mtaka kufanyiana uovu wenyewe kwa wenyewe. Wala taawanu, wala msijumuikeni wauminu, bil ithmi, kwa maovu, kwa maasi, kwa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya madhambi kwa kumtesa na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifike katika hali sampuli kama hiyo. Fikra zetu leo zimepiga, kila mmoja amepanga aende akale mfungo pahali pake anapopataka yeye. Kwa nini usile mfungo kwa itikafu ukakaa msikitini ukasoma Qur'ani ukafanya dhikri kumtaja Allah ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamtaja Allah kwa kila aina ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ukaiweka ndio mfungo wako ulioweka kuupanga Ramadhani yake, uikaribisha Ramadhani kutokamana na kumtukuza Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwa nini siwe mfungo wetu usiwe katika hali hiyo? Tukaweka itikafu, tukawa kazi yetu ni kusimama tahajjud na kumtaja Allah na kumsifu Mtume, kumswalia Mtume na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kupambazuke, tuiswali swalati alfajiri tukiagana tukiwa na furaha na tabasumi, na Allah yuko radhi nasi. Maashara al-ikhwa, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu akitusimulia akituambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia nini? La taqata'u wala tadabbaru wala tabaghadu wala tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Huu ndio ujumbe kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoona waumini roho zao zimebadilika, roho zao zimechenji, wanabughudhiana, wanakusudiana, wanasengenyana, Mtume sallallahu alayhi wasallam kawapa dawa, kawaambia la taqata'u, msikatane. Iliyasema mimi bwana na familia yangu, mimi na wanangu wangu, basi hao watu wengine ndugu zangu tutakutana katika shughuli. Kwa hivyo akiwa na shida ndugu yake hawezi kumsaidia, akiwa na tatizo ndugu yake hawezi kumsikiza, akiwa paka ni mgonjwa ngoja afe ndio aende mbio ndugu yangu huyu. Mtume anatukataza la taqata'u, tusikatane, wala tadabbaru, tusipeane maungo kwa kila mmoja na lake, siwa hivyo.
Wala tabaghadhu, msibughudhiane nyinyi waumini. Pahali kwamba kila mmoja amekuwa nafsi yake nafsi yake. Hili ndio limetuletea balaa, na ndio ikawa mtu muumini anamwangalia ndugu yake, huyu leo jana kula pilau, leo kula chapati, kesho sasa huyu hizi anazipata wapi? Mbona anipe mimi? Tuko pahali pabaya waumini, ambapo Mwenyezi Mungu hataki tuwe hivyo, tuweni kitu kimoja, tusihusudiane. Na hii yote imeletwa kwa sababu gani? Roho zetu, kila mmoja anamwazia mwenzake mabaya, kila mmoja, hakuna anayemwazia mwenzake mazuri. Nani atakuwazia mazuri kama wewe uwazie Muislamu mwenzako mazuri? Maashara al-ikhwa, kunu ibadallahi ikhwana, tuwe waja wa Allah sisi ndugu, tuwe kitu kimoja. Tutakapokuwa kitu kimoja kama ndugu, kufaulu tutaweza kufaulu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahillu lilmuslim, wala haifai kwa muislamu yoyote ayahjura akhahu, kumfungia mdomo ndugu yake muislamu, fauka thalathati, zaidi ya siku tatu wewe usemi na ndugu yako tena, hata kumwangalia umwangalia yule bwana, mimi sitaki maneno yake bwana. Haya tuiangalieni hasara aliyoitangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitangaza hasara ya ndugu kwa ndugu hawapatani, ya ndugu kwa ndugu hawasemezani, ndugu kwa ndugu hata salamu hawapeani. Hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tu'radu al-a'malu fi kulli yawm al-ithnain wal-khamis, matendo ya watu ya kila wiki yanapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faili zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamis. Hizi ndizo siku Mtume sallallahu alayhi wasallama amedumu katika maisha yake kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Katuambia siri yake Mtume sallallahu alayhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa matendo yako, amali zako unazozifanya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakuambia malaika, imdhi haulai hatta yastaliha, imdhi haulai hatta yastaliha, ziondoeni faili hizi mpaka wapatane, ziondoeni faili hizi mpaka wapatane. Maashara alikhwa, zitakuwa saumu zetu, zitakuwa ibada zetu tunazozifanya, zitakuwa amali zetu tunazojipinda kuzitekeleza ili kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ifike Mwenyezi Mungu faili yako na yangu, Mwenyezi Mungu aseme ziondoeni faili hizi, ziondoeni faili za watu hawa wawili mpaka wapatane. Niambie tutakuwa tuko fungu gani? Niambie tutakuwa tuko katika hali gani, ya kheri ama ya shari? Na ni maisha ambayo twaishi. Mtu anaambiwa unisamehe ndugu yangu, sikukusudia kwa bahati mbaya. Anaambia umefanya, amwambie umefanya kusudi, sikusamehe mpaka Mungu ashuke. Akishuka Allah utasimama. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaumu zangu wanataka kukuona ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia Musa, wewe huamini? Anamwambia Mwenyezi Mungu, bala walakinna liyatma'inna qalbi. Kwa nini sikuamini Mola wangu? Lakini mimi nataka utulivu wa roho yangu na moyo wangu uwe Mola wangu nimekuona. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa alayhi salatu wassalam, undhuru ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Angalia Musa katika hilo jabal, ikitakapotulia hilo jabali kisawasawa, basi utaniona hapo. Maashara alikhwa, Na wewe pia fikra zako za usiku zinaweza kuja ukataka kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, yukoje, yuko vipi huyo Allah subhanahu wa ta'ala? Man huwa Musa? Huwa kalimullah, ni mzungumzaji wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Asema liyatma'inna qalbi, upate kutulia moyo wangu kwa sababu ya kukuona Mola wangu. Allah anamwambia angalia hilo jabali, jabali litakapotulia basi utakapo hapo utaniona. Alipoangalia jabali, jabali lilitingishika na yeye akazimia, hakujua kitu gani chaendelea tena. Ikhwata kirami alahibba, twaishi vipi katika udugu wetu? Wewe na ndugu yako tu hamzungumzi, mmefungiana mdomo, na hivi twaingoja Ramadhani tufunge tena, na wewe una furaha kwamba mimi Mungu akiniweka hai mpaka Ramadhani ikifika na ije bwana, mimi niko tayari nitafunga. Ikiwa matendo yetu hayendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa saumu zetu zina miaka mitatu hatusemeeni na hatusemi na huyu ndugu, faili zimeambiwa na Allah, indhi haulai hata yastalia, indhi haulai hata yastalia. Lau wapata mauti wendapi wewe? Hii kauli ya Allah, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Utaipata wapi kauli thabiti hali za kuli kama hii? Maashara al-ikhwa, bado siku 12 kwa kuingiliwa na mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunu zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twafanyaje mpaka tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tusuluhishe sisi na ndugu zetu tuliowafungia midomo, tunaowateta, tunaoteta nao, tusuluhishe kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, na tutakane msamaha kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, ili mwezi mtukufu akiingia wa Ramadhani tuendelee kufanya mazuri na Allah tukubalie mazuri na mema tunayoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata kirami al-ahibba, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatupa habari matendo yetu, amali zetu tunazozifanya, faili zetu, mema yetu tunayoyafanya mbele ya Allah yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa amedumu maisha yake kufunga siku ya Jumatatu saumu ya sunna na kufunga siku ya Alhamis saumu ya sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume kaulizwa, ya Rasulullah, ni ipi siri ya kufunga Jumatatu na siku ya Alhamis? Mtume akawaambia masahaba zake pamoja na sisi waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upandishwa matendo ya watu, upandishwa matendo ya wanadamu kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo yao ya wiki walioyafanya yanapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aende yakaangaliwe uliyoyafanya na uliyoyakosa kuyafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faili yako ikiwa wewe na ndugu yako husemi naye, umemfungia mdomo ndugu yako, wewe na yeye hamsemi, hamwakuani, Mwenyezi Mungu aseme imdhi haulai hata yastaliha, imdhi haulai hata yastaliha. Faili hizi ziwekeni kando mpaka hawa watu wapatane. Faili hizi ziwekeni kando mpaka wapatane. Hamkupatana mpaka mmekwenda mbele, mmoja wenu amekufa, ameenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwaje amali zako unazozifanya, matendo yako unayoyafanya, na wewe uko hai, yule mwenzako amekufa? Itasikitika vipi? Utadhikika vipi? Utapata tabu vipi? Utakereka vipi? Utaumia roho vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hizi ni hasara, hasara ambazo kwetu tumechukua hizi dhambi sampuli hizi, kama nzi ametua katika jito, basi uweze kumuondoa tu sampuli kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia maneno mema na tukafuata inshallah. Allah atusamehe makosa yetu inshallah. Na tukiondoka hapa, yule ambaye hatusemi naye basi twende tukapatane na yeye, tukae tuombane.
Msamaha na tuangalie yatakayokuja mbele insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kusikia mema na tutafuata insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu na wagonjwa wote wa Kiislamu Mwenyezi Mungu awasamehe na wapoze maradhi yao insha Allah. Mwenyezi Mungu wale wanyonge awape nguvu insha Allah za kuweza kusimama, na wale walio na maradhi Mwenyezi Mungu awapoze maradhi yao, wajae misikitini kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.